Mitatu hawezi lala na mke wake na ana spiritual wife na pressure.
Unajua ni nani anazungumziwa hapo? Kwani hamjui? Inasemekana kwamba eti Kanyari siku hizi ana akilala akiamka usiku ni kwamba amelala na mwanamke, eti kuna shetani inamuingia ni kama analala na mwanamke. Huyo ni yeye wanazungumzia hapo, na hiyo story naijua. Na ndio maana amefukuza wanawake wote ambao walikuwa karibu yake, kwa sababu eti hilo jini likija halitaki kuona mwanamke amemzunguka Kanyari. Kwa Kanyari anatombana na jini. Mambo ni mazito. Yeah, it's too much information.
Na pasta kufilisika. Niliombea pasta moja, bishop. Sometimes inaniumiza sana. Huyu mzee ni si mzee mkubwa, alikuwa na kanisa yake na hata ikaisha, akabaki na watu 80. Sasa kwa miaka 3 hawezi lala na mke wake na ana spiritual wife na pressure. Ile imeniumiza ni kwamba alikuwa amekuja na 5,000, nilipomwombea akalia machozi.
Wewe unaniambia niangalie DM, hata kutuma hatimi hujui, hujawahi kutuma hatimi. Niangalie tu DM hivi hivi yani. Nikiwa kwenye hata kutuma visa uonekane huwezi. Unakuja kuniambia niangalie DM. Kweli jirani? Ah, tuma visa kidogo uonekane duniani, hatimi ionekane. Eti focus.
Akanisema, mtumishi wa Mungu, nilikuwa nimekuletea kikombe ya maji. Miaka 3 anaota na wanawake na hawezi lala na mke wake.
Sawa, nimefocus. Ngoja niangalie.
Amkeni.
Niangalie sasa hivi.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kufanyeje? Kufanyeje? Hebu mumalizie hiyo sentensi hiyo. We don't have to fanyeje? Lata, habari yako, uko poa? Kuna mtu anajiita Mr. Ndungu Mkopa Kuma. Ni nani huyo? Wewe mtoka hapa. Mbona andika hivyo? Mbona umejiita hiyo sudo hivyo? Mr. Ndungu Mkopa Kuma, auzubillahi minashaitani rajim. Si mko na maneno hii TikTok. Yaani umeenda umerudi umejiita hivyo. Mr. Ndungu, pole sana. Ni ajali kazini. Pole sana, pole sana. Hey Dr. Khan, niko poa sana. Guys, tapur tufike 100K haraka sana. Hiyo kesi nilimaliza. I know ulimaliza. Mbona huyu anajiita hivyo? Huyo atakuwa hater wako, huyo ni adui yako Mr. Ndungu. So jiandae kisaikolojia uweze kumpeleka hapa anapota. Huyo ni hater wako. Hawezi kujiita Mr. Ndungu Mkopa Kuma yani. This is too much. TikTok hii. Halafu mtu ananiambia tuhame TikTok. Unihame TikTok unipeleke wapi? Kwa hizi burudani zilizojaa hii TikTok. Kwa hizi raha zilizopo hapa. Nataka kutumia mtu voice note lakini inagoma na nimerefresh hii nani yangu. Nataka kumtumia voice note. Nimwambie aniandalie nani? Aniandalie nini? Huyu hapa. Yo, yo, what's up? How are you doing? So nilikuwa naomba kama inawezekana muweze kuniandalia hiyo issue ambayo nimekutumia message hapo kwa uharaka sana. Yeah, then nitamtuma mtoto aje ifuate hapo. Thank you. Bye. Kwaherini. Okay. Haya. Mambo ya oda. Haya, nirudi sasa hapa. Nirudi sasa kwenye good.
Nimeshasema hatuanzi kikao, hatuanzi mazoezi kabla hatujafika 100K as usual. Angalia shares, it's only 93 people ambao wameshare live. Kweli hatimi sizioni, hamunichangamshi hata live goal hamuchangamki. Munataka nini? Changamkeni, kumekucha, mambo ni mengi. Mushare live haraka sana, tufike 200 huku tufike 100K tukiendaga. It's too much information. Haraka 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 haraka, mwenye nyege kaingia. Harakisha mwenye nyege, nimefika. Katika kucheza zangu game za hapa na hapa. Ngoja niongee nitoke mapema sana. Katika niko na heartbreak. Sasa ulipeleka nyege kwa mwanaume ambaye hakufai, akakuumiza moyo. Leo hii heartbreak unaniletea mimi therapist, si ndio? Eh? Pole sana kwa waliokukuta. Lakini sasa kwa nini upeleke nyege kwa mwanaume ambaye hakufai? Amekupitishia magumu. Sasa heartbreak unaniletea mimi. Mimi ndo nikuuguze therapist nikuje hapa. Kweli? Ama kweli hata wahenga wanastuka wakisikia hivi. Kuna mwingine amenifuata akanambia, BK, nina evidence zote, nina chai. Namuuliza chai gani? Oh, kuna msichana yuko TikTok hapa, tulicheza chama wote akaondoka na pesa zetu. Kwa hiyo mimi polisi nimesema mtap tap the screen before tuanze chai. Tufike 100K haraka sana na tuvukishe, na huku kwenye kushare, tushare mpaka tushangae. Tuharakishe, mambo ni mengi. Eti wewe unataka ufungue live nikuje hapo tudai pesa. Mlikopeshana muingie kwenye vyama, nilikuwepo. Nilikuwepo. Mnapoingizana kwenye vyama mnatape. Je, mambo ingekuwa vizuri mngenitafuta? Kwenye shida ndo mnanitafuta. Kama wewe ambao unasema unapitia magumu, ulipokuwa unapeana utamu na huyo mwanaume, ulitakiwa kuniita at least, kama sio kunionjesha na mimi ni kule 2 3 some. Nisikia hata sauti kwa umbali, nikisikia daddy, daddy, nikisikia za daddy kwa umbali na mimi nasema at least bado na mimi nimeenjoy kwa umbali, na enjoy hata kwa sauti. Sasa sijasikia la daddy wala ndugu yake daddy. Leo hii unaniletea heartbreak. Unajua vitu vingine tutumie akili kabla kijaumana hii TikTok. Unakuja kunimalizia sukari saizi, unipe ugonjwa wa roho. Kinachowachekesha we unayecheka, unacheka, umerogwa. Si tunaambizana ukweli? Nataka kujiua. Hey, na bado kunywa sumu. Kunywa petroli rafiki yangu, kunywa petroli. Anataka kujiua hasemi. Atakuwa hajajiua Lizi wa Kolo. Alijianika kuma kaiweka hadharani. Mwisho wa siku akanyonywa kinembe na ukari. Hajajiua, wewe ujiue. Una akili kweli? My darling. Abujubuju. Thank you so much. Asante sana. Asante sana sweetheart. Mungu akubariki akuzidishie ulipotoa. Kuja hapa. Lia yote umalize before niondoke hapa. Sipandishagi mtu kabla sijaanza chai. Haya, toa madukuduku yote uliokuwa nao kwa moyo. Na mbona unakimbia? Ah ah. Amekuwa removed au ni nini nimemtoa? We Fatuma. Fatushi. Fatushi. Kuja hapa utoe heartbreak zote before nianze chai. Na ujue hivyo nakuwa nimekuheshimu. Sifanyagi hivyo, mimi sina mazoea hayo. Sasa mimi ndio kipenzi cha warembo. Nikishindwa kukusikiliza nitamsikiliza nani? Fatuma. Fatuma katoroka. Ametoroka, anapitia mazito. Niko na nyege, tomba mti. Uko na nyege unaniambia mimi?
Kwa hiyo mimi ndo president wa vitombi. Tomba mti. Wenzako wanashika miti kupata pesa. Wewe unaniambia una nyege. Tomba mti. Tomba mti mambo yaishe. Mimi nimechoka na mambo mengi mtaniletea. Hii 2026 ni mwaka mbaya sana. Ni mwaka wa kimbikimbi. Ah, wewe Fatusha asinimalize nyege akwende huko naye. Mimi hakuna kitu nakichukia kama kuchukua kurezi mkono wangu namna hii eti naenda kumtafuta mtu ambaye hajielewi. Ona mwingine asagafirulai. Wewe asagafirulai where? Mambo ya asagafirulai yanatoka wapi saizi hapa? Utajikuta wanajifanya watakatifu, wanamjua Mungu, kumbe chini ya maji. Hey, wanatombana kuliko kuku. Ogopa sana, binadamu wao ni viumbe wa ajabu sana. Unafikiri ile nyimbo walivaa ngozi, si ngozi za mbuzi za kondoo ni watu gani? Ogopa. Aya, tupandishe hii akaunti sasa, tuifanye sawa namna hii. Good. Alafu tunakuja hapa tunaika nini? Tunaika nini? Tunaika tangazo, karibuni tumalizane nyege, karibuni majirani, karibuni tumalizane nyege. Mambo ni mengi, masando machache. Purukututu jakata wa imeingia. Alafu tunakuja huku akiwe Magda, una bahati ni vile hata sina coins, lakini nitakuja tu kukutumia money gani, lakini una bahati sana kwa namna hii kukuweka kwa billboard namna hii. Unajua nishaga achizi mambo za kuweka watu kwa billboard namna hii yeah. Lakini Magda, nawe pia umependeza. Huu ni wewe kweli au walikusingizia? Unajua sometimes nikiangalia hii picha Magda, naona huu sio wewe. I swear. Yaani wamekuchonga. Umefanya facial, inaitwa facial. Ulifanyishwa facial ghafla. Na hii wigi ni ya kwako au wamekuvisha tu hapo hapo? Mimi najua una rasta. Wigi umepata wapi? Si huyu ako na rasta huyu. Lakini ana macho mazuri. Mashallah. Nikimwanga anakaribia kuzeeka kwa umbali, kwani ako how old? But ako tu sawa. Alinyoa? Oh. Ako tu sawa lakini kesho ni official, sio birthday yake, ni match. Ni official match kesho. Majirani tutaenda kumsupport. Tumpelekee money gani tukiwa nayo, lakini twende tu. Yeah. Nataka kuzungumzia kitu ambayo imetokea jana hapa before nianze chai yoyote ambayo nataka kuizungumzia hapa. Najua watu wengi wanajiuliza maswali mengi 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 sana. Nataka kutoa na msimamo wangu pia na nyinyi. So katika kama mnavyojua, baada nikimaliza chai haraka sana naenda kucheza game na lazima mnisupport kwa uwezo wake Mungu. Lakini so katika kucheza game natafuta, nikacheza na mzungu. Watu wangu wengi, asilimia watu wangu wanapenda nicheze ni international. Hicho kizungu nafikiri mnaelewa. Waliniambia Bosskhan kipenzi chetu, cheza na internationally. Maana yake international. Cheza na hao kwa sababu hawana fitina. Ukicheza na local watakuletea mambo mengi na mwisho wa siku watatutusi for free. Nikasema abujubuju my darling, nimewasikia na sina shida. Nikacheza na international. Vita ilikuwa ni kubwa, game ilikuwa ni kubwa, ilikuwa ni pata nishike, yani kulikuwa ni balaa. Lakini majirani nao ni akina nani? Walisimama na mimi wakasema twende nalo, twende nalo, vuta vuta vuta, tukashinda, tukaja loko. Sasa katika kuja loko huku majirani, nikajikuta nakutana na Bahati Bukuku, Jennifer. Sasa Jennifer kumbe alikuwa na watu wawili, sikuwaona. Kumbe Jennifer na mvuruta yuko zake na Geoffrey aka Nyabaga, malaya wa kiume, akiwepo na huyo mwingine.
Na ujua wengine hatuelewanagi. Nataka kuwafungua macho tuelewane ili tu labda kuna misunderstanding ziko hapo. Ni misunderstanding, mtajua wenyewe huko. Hicho ni kizungu hicho. Na kaa na mimi nikaingia namna hii. Nimejishika kama mtoto wa marehemu. Nikasema, "He? Ah ah. He, Jennifer." Nikabaki, he? Kimoyomoyo, kimoyomoyo nikasema clock it. Clock it kimoyomoyo hapo. Huyu mwingine akanambia, "Habari yako my student." Nikamwangalia, nikasema, "Ha, mimi niko salama tu." Akanambia, "Ah, na umenenepa, umekuwa handsome." Nikaambia ashukuriwe Mungu wa mbingu, mambo ni mazuri alhamdulillah. Tukacheka kimya. Kidogo kidogo nikaona Nyabaga Geoffrey anaanza kutoa macho kama samaki ambaye hana vitamini. Huyo huyo mdogo mdogo akatoroka. Alivotoroka mimi nikabaki kutoa macho, nikasema hapa nasubiri nione kama kuna vita, kuna nini, nijiandae, kama nije na mwiko au na sufuria, it depend. Sasa nikagundua huyu mwingine amekuwa kwenye vita kutwa nzima, alipigana vita bado amechoka, kwa hiyo kunianzisha vita itakuwa ngumu. Akasema, "Oh, mimi sitaki vita, sio namna gani." Mimi kimya. Ilikuwa guys, nikatulia tu. Akasema basi tuingie mboka. Alikuwa kwa live yake na mimi niko kwa live yangu na Nyakwari kwa live yake, which is sio mbaya. Tukacheza hizo game, tukazicheza, tukatandikana kweli kweli. Na by the way, nilikuwa na nyota, nilileta nyota ile balaa tupu yani, which is ni mature. Mna uwezo wa ku coexist, kizungu hicho eh. Mnaweza kuwa hamuelewani lakini mka coexist, hiyo coexist hicho kizungu hicho ni kawaida, it's normal, lakini haifai eti kwamba mumecheza game kwa pamoja eti nyinyi ni marafiki. Hapana, ile kuheshimiana, kila mtu akafanya mambo yake, ndio hicho. Guys, life is too short, maisha ni mafupi sana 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 sana. Usipojifunza kutokana na makosa katika hii dunia, utafunzwa na walimwengu. So sijapatana na mtu aina yoyote. I just mind my business. I just respect myself as usual nowadays. As you can see guys, I thank you my darling Abujubuju. Thank you so much. Nimejifunza kutopigana vita za mara. Si mnanijua siku hizi nimebadilika sana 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 sana, na sina haja kubeba vita na watu. Always mi huwa nachokozwa. Usiponichokoza, kwa mfano, Samira amenichokoza mara ngapi? Na nimewaandaa kisaikolojia kwamba nafanya kazi yake chini ya maji. Nikija kupigana vita, so mtajua nilishawaambia, si ndio? So nimeona tu watu wengi, oh, mbona hivi, mbona hivi, mbona hivi vipi? Ah ah. Sina ubaya na mtu, watu ndo wana ubaya na mimi. Na sina tatizo na mtu, watu ndo wana matatizo na mimi. Roho yangu ni nyeupe hata nikifa kesho yani. Roho yangu ni nyeupe kama pamba. Roho yangu ni nyeupe kama makende ya jogoo. Roho yangu ni nyeupe kama pamba za huko mbinguni. Kiujumla nikifa siozi na nikioza sinuki. Roho yangu baridi kama barafu za Koinange. Kiujumla Mungu ni mwema. So hayo mengine ambayo mnaniletea huko, mtajua wenyewe. Nilishawaambia watu mwache kupigana vita ambazo si za kwenu. Tumeelewana? Nilishawaambia kila mtu apigane vita zake, lakini comment section mlivyo, watu wamepigana, wewe tayari umeshaingilia. Shetani, Bosskhan malaya, taka taka, mburu, unanitukana, unanijua. Oh, shemeji. Thank you my darling. Shemeji, shemeji wa ukweli, tunakutambua bwana. Shemeji yangu wa uhakika. Ala. Shem kama shem. Mungu akuongeze ulipotoa, na nasema harusi tunayo na tunaisubiri kwa hamu. Mimi nishajiandaa muda wowote, niko zangu Nairobi. Nasubiri tu simu moja tu niambie shemeji tayari. Napaki mabegi kama mwenda wazimu. Naambia watoto wangu wawili hawa, huyu mdogo nampeleka kwa bibi yake huko Kwa shosho, ni kwa Kiswahili bibi ni shosho. Kwa shosho, hao wengine tunaenda kwa harusi. So tumejiandaa kwa kila hali na mali. Makofi. Tumejiandaa kiphysically. Ooh, Mr. Ndungu. Hapo sasa my brother, hapo sasa. Wakukome, nishasema wakukome. Maisha tunafanya makosa lakini tuna focus. Thank you, very important. Ala, mambo ni hayo bwana. Hiyo inaitwa Dubai, Dubai by nani? By Mombasa. Dubai Mombasa. Yaani moja kwa moja umenipa usafiri wa kwenda kwenye harusi. Oh, my lovely. Abujubuju, thank you so much. Hapo je? My abujubuju, my carpet city darling, my omena sela, hapo sasa. My tilapia, my nyama ya kuku, hapo sasa. Mwah, hapo sasa. Mwah, mwah. Haki Mungu akubariki akuzidishie ulipotoa. I'm very grateful. Thank you, thank you, thank you so much. Mama ya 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 mama yo mama yo you wa wa mama yo mama hey! Dunia ina mambo lukumba lukumba, dunia ina eh. Thank you so much my sweetheart darling. God bless you. Mungu akubariki ulipotoa, akuzidishie baraka tele kwenye maisha yako. Ala, majirani, mmeona huyo? Huyo ni kuku wa kienyeji anapaa, ni kuku wa kienyeji anapaa. Haya, my brother naye ameingia. Uko salama lakini ndugu yangu uko poa? Takuja kutembelea hivi karibuni. Karibu sana. Yeah. Barikiweni sana guys. Makofi. Shukrani sana. Bosskhan unapendwa. Alhamdulillah, tabarakallah, alhamdulillah rabbil alamin. Nisipopendwa na Mungu na akaniletea watu wazuri kama hawa, nipendwe na nani? Na majini au mashetani? Mungu apewe sifa na Mungu azidi kuwapenda pia na nyinyi siku zote. Yani baraka yangu pia iwe baraka yenu tena siku zote. Tulikuwa wapi? Mnikumbushe. So nikaona tu watu, oh, mbona hivi, mbona vile, mbona vile. Hapana, inakuumiza wewe ambaye unaingilia vita ambazo si za kwako. Imagine watu wangu hapa, watu ambao wamenijua. Bakashakasheke mama nakufa. Mungu kunywa Brufen uko wapi? Mama nakufa. Uf. Kevin, wewe mnyama ndo huyo. Mama nakufa mimi, wataniua. Yo, hakuna kufa hapa, tutapambana mpaka eleweke. Hapo sasa sweetheart darling, yo Brufen kunywa. Niongeze. Hapo hapo sasa. God bless you. Oh my fucking days. Oh my God. Oh my God. Hapo je. God bless you. Asante sana, shukrani sana. Woi, oi, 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 oi. This one, jamani, kwani leo ni lini? Lady na habari yako my sister, how are you doing? Haki, good morning. Karibu nitoroke. Hui. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hata chai haijaanza, mambo yamekuwa ni mengi. Who is Kelvin? Ni kijana wangu. Makofi tafadhali kabla sijaendelea. Sasa nilikuwa hapo nikisema kwamba ni kitu gani TikTok inanitumia hapa?
Eti timing, timing ya nini? Oh, okay. So watu wengi ambao mlikuwa mnaongea mambo ya jana, mnasema oh, sijui namna gani. No. Tuna coexist, kucoexist hiyo hiyo. Mtajua wenyewe mbele kwa mbele. But heshima inadumu kwa kila mmoja yani. Kila mtu anafanya mambo yake as long as mtu atakuheshimu pia muheshimu, mfocus. That's it. Kucoexist sio kucohost. Wewe una akili kweli? Kucoexist hicho ni kizungu, mbona uelewi? Eti ni kucohost. Sasa mimi wewe umesoma shule gani wewe? Wewe umesoma shule gani wewe? Wewe na Mali Safi, rais wa Mazuzu. Wallahi hey, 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 hey. Dubai by train. Majirani Dubai tumefika. Dubai by train. Oi, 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 oi. Hii ni gift yangu ya zamani, I love it. Thank you so much, sweetheart. Ah, ah. Oh my God. God bless you, jamani. Hapo je, hapo. Oh my fucking days, yo. Mungu akubariki akuzidishie ulipotoa. Msiwahi lia njaa wala matatizo. Kiujumla mfanikiwe mpaka mshangae katika hii dunia. Muendelee kuwa baraka kwa watu wengine. Makofi jamani. Igwe, thank you, thank you, thank you. Mungu awabariki sana watu wangu wa nguvu. Mungu awazidishie mlipotoa, awaongeze baraka tele. Msiwahi lia, msiwahi choka. Kiujumla mlipotoa mfanikiwe mamilioni na mamilioni, na muendelee kuwa baraka kwa watu wengine. I'm very grateful always and I will never forget what you have done to me guys. Mpaka naongea kizungu ghafla, eh? I don't take it for granted guys. Thank you, thank you so much. I will never make somebody who supported me on this platform ajute. Never ever. I will make you proud day by day. Thank you, very important. Thank you, very important. Haya. Nafikiri tuanze haraka sana. Nafikiri tuanze kilichotuleta. Hicho kizungu nafikiri mmesikia. Alide, ni wewe? Ah, my lovely. Alide, je t'aime beaucoup mon amour. Je t'aime beaucoup. Ah, Kifaransa nacho hicho si kimetoka wapi mimi? Haki lugha za wenyewe hizi, eh? Nakupenda sana. Katika yani mabloga wako wengi lakini pia nakukubali. Kuna wewe, kuna Gossipa yule, kuna TikTok trend. Mungu awalinde nyinyi wote yani. Thank you. Mko wengi siwezi kuwamaliza. Mwingine msijisikie vibaya, hapana. Nathamini kazi ya mabloggers kwa sababu wana michango mikubwa sana katika platform zetu. La kwanza, blogger kazi yake ya kwanza, kuna watu wengi wanahisi blogger kazi yao ni kuanika, but na barua pepe pia na kuna mkubali, wako wengi, lakini naamini kazi zao nyingi zinasaidia hata watu wengine ambao live zimepotea, au blogger anaweza kakufanya hata mwenyewe ukatrendi ukashuka. Mambo ni mengi, wanafanya kazi nzuri. Mungu awabariki sana kwa kazi yao yani. Haya, nafikiri tu focus kwa kile ambacho kimetuleta sasa. I need your help my brother. Hata mimi ndugu yangu napitia magumu. Hiyo help ambayo naitafuta kwa sasa na mimi naitafuta. I don't know what's gonna happen. Hivi ninavyozungumza na wewe nataka kwenda Lebanon. Makende nilivyokuwa mdogo waliweka makende ya kuku. Samahani kukupa siri yangu ya maisha. Hayo makende ya kuku walivyoniwekea, so kwa sasa nimezeeka, age go, natakiwa yatolewe. Na kutolewa kwa haya makende ya kuku, natakiwa niende Lebanon, niende India na Afghanistan, waniwekee ya mbuzi, at least nione kwamba nitaendelea kuishi. Na hapo nahitaji 27 million Kenya shillings na sijui cha kufanya. So kwa sasa tuendelee tu kumwomba Mungu atuonekanie, atupe uzima, kwa sababu ni mweza juu ya kila kitu. Na we pia kuonekanie kwa shida yako uweze kupona kwa haraka, na kama ni shida ya pesa, uamke tu asubuhi upate pesa. Asante sana. I'm so sorry for that. I can feel you. Yeah. Thank you. Nione mtu anacheka. Habari zenu, habari zenu, habari zenu mabibi na mabwana, habari za kushinda, habari za tangu jana. Natumai mko salama salmini. Mungu azidi kuwalinda siku zote nyinyi wote na familia zenu mliopo hapa kwa majirani. Kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, kubwa la maadui au mtetezi wa wanyonge. Wengi zaidi wanitambua kwa jina la Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Mutiso, Mr. Omwami, Mr. Mutiso, Mr. Mahiyare, yote ni majina yangu, bila kusahau Kipruto Ruto, yote ni ya kwangu na Onsare ndani kwa ndani. Wengi wengine wanitambua kwa jina la mtetezi wa wanyonge. Sipendi kumwona mtu anaonewa, sipendi kuona mtu anapitia matatizo mbalimbali, ikiwa nina uwezo wa kumsaidia. Ikiwa sina, nimejifunza kusema no, na nikikwambia no, sitaki mambo mengi. Wengine wanapenda kuniita Mr. Bolingo Nangai, wengine wanapenda kuniita Dr. Kani kwa sababu nina madini mengi sana kwenye kichwa changu. Nina uwezo wa kukutibu nyege zikakuisha, mwisho wa siku ukaenda mbinguni bila kufa, na ukifa hauozi na ukioza haunuki. Makofi kwangu tafadhali. Mambo ni mengi, masaa ni machache, majirani popote mlipo, pale ambapo mwanaume mmoja aitwaye Migu Types T au mwite Broki Broki alipoingilia kati na kupigana vita na shemeji yake, ukipenda mwite Evans aka Kapunye wa kiume, huku wakiulizana namna kwenu hujajenga choo, mwingine akisema haiwezekani, wewe ni shetani mguu mmoja, mwingine wewe ni kinyongi, wakiitana majina mbalimbali ambayo yalistaajabisha dunia na kugundua kwamba hawa wawili wameweza kuwekwa na wanawake wa majuu, lakini wameshindwa namna ya kuwa na shukurani mbele ya Mungu. Broki Broki kanyaga Kapunye wa kiume aka Evans.
Taka yenye wako. Huwezi niambia chochote. Nilikuja na chicha. Nikaeka mafuta.
Ehe.
Sawa. Na hiyo ndio tulielewana. Mimi sasa kama nataka kuhire gari, nitahire gari na nikuje nayo.
Ndio.
I'll do that.
Haya.
But chicha aliniambia tunaweza enda na yeye na mimi nikaweka fuel na tukakuja. The only thing was there kufika kwa mali safi juu alikuwa na matanga. Hizi vitu zingine nonsense.
Nonsense. How?
Evans, mimi unaweza niambia kitu. Tumekuwa na wewe kwa Nyakwar, mama wako akakupigia video call hadi ukatoka nje.
Asikwambie. Aha.
Kama unabaiwa pombe, me I don't give a fuck about you.
Ah.
Na huwezi nifanyia chochote na kuambia kila siku. Hata ukue aje, ukue na muscle, uende gym, bro, you won't do for me anything.
Ah.
Try me.
Takuja.
Usinione tu hivi mimi niko na mwili kama ya hiyo nini. Try me bro. Mtajua King Master ni nani? Mimi am a boxer. Nilisomea boxer. I'm a box. Nimefanya boxing, sawa? Mimi nimesomea CCTV operator management bro.
Ah.
Nikasoma lifeguard, nikasoma private security, nikasoma license driving. Niko nayo. Wewe umesoma hizo vitu. Ulienda shule gani wewe? Ama ni bangi ilikutoa shule?
Ala.
Ulienda shule gani? Hizo ni professional niko nayo kwa akili na certificate.
Hapo ni huyo aitwaye King Master aka Broki Broki akimweleza Kapunye wa kiume aka Evansi na kumwambia kwamba nitahakikisha na kupiga mwisho wa siku nikuingize kwenye show, nikuingize kwenye shimo la choo ambacho linachimbwa ushago nyumbani kwenu. Nimesomea security, nimesomea mambo ya boxing, nikikupiga unanyamba kama marehemu mtarajiwa. Kiujumla, cheza na dada yako Cindy, usicheze na maisha yangu. Hapo hapo majirani nikakimbia haraka sana, nikamkuta Kadama aka Joffrey, mwite Madam Madam Kadama au mwite Baba Misamba kutoka Germany, huku akilalamika akidai kwamba marafiki wamemtenda, na huku majirani inasemekana kwamba yeye ndio hutenda marafiki na kuplay victim. Ghafla bin vu alipoingia mgeni wa kike ndani ya nyumba, ndipo alipomsogezea pombe. Geoffrey jicho la kumanina likamwambia hapana, inawezekana umeniwekea sumu, onja hiyo pombe ndiyo unipatie na mimi ninywe. Mambo yalikuwa ni mengi ndani ya nyumba hiyo. Geoffrey, chukua maiki.
Unataka uniwekea dawa? Hapana, kwa nini unachukua hii glasi na ulikuwa na glasi yako?
Dawa.
Nani lazima ukuwe unaangalia vitu. Onja kwanza ndio nipe. This too much. Haujakunywa. Onja hiyo. Onja hiyo pombe. Kunywa kwanza hiyo niweke ingine mimi. Na nilijua. So kuna kitu.
Watauana. Ina sumu.
Bete sikunywi pombe. Wacha nichukue glasi yangu. Sikunywi, nimeogopa. Niweke. Oh, usiweke hapo. Nipe sasa nicheke.
Hawaaminiani.
Sasa unaniwekea, unataka kuniua.
Shixma, much love. Thank you so much, Shixma.
Ile maji ilikuwa hapa iko wapi ndio?
Ndipo Kadama alipoamua kuingilia kati na kudai kwamba haiwezekani, haiwezekani. Pombe hii ambayo unataka kunipa kuniua, rafiki wewe hakikisha umeionja kabla. Kama unataka kuniua kaburini utatangulia wewe. Mambo ni mengi, masaa ni machache, haraka sana. Baada ya mwanamke mwingine aitwaye Chinedu, yasemekana kwamba milioni 5 zimetolewa. Majirani amkeni, kumekucha. Mwanaume wake atoka Amerika na kuingia mjini Nairobi, huku milioni 5 imetolewa na maandalizi mbalimbali ya harusi yafanyika. Majirani, bila kuwachelewesha, Chinedu anatuma salamu kwa adui yake aitwaye Bahati Bukuku na kudai kwamba ulitaka kumwibia bwana, lakini mwisho wa siku Mungu ameamua kumrejesha bwana na ndoa karibuni inafungwa. Bahati Bukuku ni nani? Kwa wengi wanamtambua kama Jennifer au Sauti ya Radi au Husband Snatcher. Chinedu ana mengi ya kusema. Pokea mic.
Kila mtu afanye yake na akuje bila ngoja. Nimesema mumwambie akuje bila ngoja. Hii mambo ya kutukanana online, I don't know, sijui ati kutukana sijui maumbo manini manini, sijazaliwa hivyo na kunyamaza kwangu imaanishi I'm weak. Kunyamaza kwangu haimaanishi I'm weak. Nimekuwa nikiignore msichana for so long.
Kanyaga.
I've been ignoring her.
Kanyaga yeye.
Sitaki maneno. I blocked her. I don't watch her. I don't go to her live. But mbona uko hivi? Uko hivi msichana, tulia. Tulia. Meza Bruto. Kojoa ulale. Amka kwa usingizi. Sawa? Amka kwa usingizi. Kila mtu ashike masikio. Ukitaka uchukue masikio, shika masikio, mimi nishike huko kwingine. Sawa? Bye guys. Una nini? Sisi tuende. Ulikuwa tu 5 million. Ulikuwa tu 5 million mahali. Eh?
Tunaenda Mexico.
Eh? Utoe 5 million uende Mexico. Wewe utoe 5 million uende Mexico. Mpande gani?
Hapo hapo majirani, ukisikia neno Mexico ni pale ambapo yasemekana kwamba bwana ya Chinedu na Jennifer walikuwa wakizungumza mambo mbalimbali, huku Jennifer akituelewesha kwamba ilikuwa wamepanga na bwana wa wenyewe kumpeleka Mexico na baadaye kumwingiza Amerika, Chinedu aachwe kwenye mataa na ndoa iwe imeisha. Mwanaume huyo anaendelea kufunguka Kumfungukia mke wake ambaye ni Chinedu namna kulivyoenda.
Mko kuna waganga?
Alikuwa anaona.
Eh? Kideni. Alikuwa amesikia kuna waganga Mexico, akaona aende ajaribu. Tuona nini guys? Tuone Kanyari. Niko Quickmart. Niko Quickmart.
Hapo hapo ndipo Chinedu anaamua kudai kwamba Jennifer, pambana na hali yako, uendelee kutafuta waganga wa Mombasa kwa kuwa abujubuju. Thank you my darling for the gift. Mungu akubariki sana. Ndipo Jennifer aambiwa kwamba aendelee kupambana na waganga wa Mombasa kwa sababu Mexico huko kuna wauza unga. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya itwaye Chinedu. Kunazidi kuwaka moto, kunazidi kudhoka pale ambapo mwanaume ambaye hana heshima, mwenye hana adabu, ukipenda mwite Dada Samira aka pua ndefu kuliko kinembe ya nyoka, aingilia kati na kumtukana Madam Available aitwaye Kawira na kumdhalilisha na kusema kwamba hakuna mwanamke mbaya kwenye mitandao zaidi ya Kawira. Taarifa zaidi anayo Dada Samira.
Vote for the ugliest TikToker. Kawira is the ugliest TikToker we have on the platform. Mwenda wazimu, ajielewi, hana mbele wala nyuma. What the fuck is that? Hiyo ni uchafu. Kawira ni uchafu. What a shame. Kawira ni kitu yenye unaweza niangalia. Kawira, what the fuck is Kawira? Confused elements. Hizo nazo msiniongeleshe juu ya confused elements. Mimi hata nilikuwa naulizia bebe eti mlijuana na hii mwenda wazimu, akaniambia eti alikuwa sio alikuwa anaombeleanga sister yake doa anamsaidianga, so Ndio maana alikuwa anasema ni rafiki yake.
Tafuru guys. Ala.
Eh? Mtu mwenye ako kiwete wa akili, kiwete wa akili mimi anaweza niongelee. Mtu mwenye unamwangalia hivi tu unaweza tapika kama ameweka filters lakini anakaa Njuri Ncheke. Mtu mwenye ameweka filters bado anakaa Njuri Ncheke.
Njuri Ncheke.
Umeweka filters kwa TikTok bado unakaa Njuri Ncheke na ukimwona in real life si unaweza faint. Mdomo inakaa kinyabori hivi. Sasa what the fuck is that, man? Ai, Kawira na mzimi. Surely hata nyinyi mkiangalia vizuri. Anakaa wale watu. Anyway, nisiongee vibaya.
Siongee vibaya.
Sasa nitoka hapa niende mimi. Nicky Young, you have called.
Ni kubaya, ni kubaya zaidi majirani, mambo ni mengi pale ambapo Dada Samira aamua kumvua nguo aitwaye Kawira na kumkanyaga na kusema kwamba ana sura nzito kuliko shetani aliyotoroka mbinguni na kumtukana matusi yote ya nguoni na kudai kwamba ni mwanamke ugly. Na ikumbuke kwamba Kawira pia juzi alitukana Pritty Vishy na kumwita ugly. Malipo ni hapa hapa duniani. Woto woto, tombe tombe kama ako tayari. Kwenye mudi ni mfupi, maisha ni matamu. Tukiendelea na mambo ambayo yanaendelea, mambo ni tombe tombe. Tombe. Lakini mambo ya kutomba naye na hizi nyimbo zingine wachague tu majina mengine. Hivyo hii nyimbo angeita hata jina la kwao singelikuwa sawa. Sasa si ni Waswahili, tukisikia tombe tombe tunasikia usharati, unajua nyege zina Vita yaingiliana pale ambapo mwanaume mmoja aitwaye Githaiga wa Chai, pale ambapo mwanamke amfuata kwa inbox na kumweleza kwamba nahitaji kuishi na wewe, kila nikikuangalia nyege zinanipanda. Ndipo Githaiga wa Chai alipomwambia kumwambia, wewe mwanamke, cheza unapochezaga, hata mimi naishi na mtu wangu, kila mtu apambane na ya kwake. Githaiga ana taarifa zaidi, woto woto mlete.
Githaiga naweza kuja kuishi kwako. Mimi naishi kwa mzee wangu. Naishi kwa mzee wangu, tafuta wako mama. Wewe kwanza uko na mpaka kuma na mpaka huna mzee. Sitaki nyota baya. Wengine uta invite mpaka dhahu kwako. Mtu ako na kuma hana mzee hao. So mimi naishi wapi? Wewe kwa nini what don't you have? Mimi mpaka niko na virusi. I even have virusi. Wewe na ginya irima, you even have a very beautiful face. Kero gitune, it must be nooks. Sitaki nooks kwangu mimi. Usiniletee hiyo. Usiniletee. Saizi mimi nataka kwa watu wako na family. Unaona gafanya kina Kabu anakuwa the Kabu family, sijui the what family, manashikana huo. Please.
Naweza kuja kuishi kwako. Unakuja kuishi kwako kwa nini? Nikiwagite dumire fara. Sutoke huko ama ukuje hapo uvae sidiria. Utege hata kama ni wa Gulf. Tega hata wa Gulf ndo adau kwagira na pefai. Wega single ikale maisha nikiwe. Haikosi hao ni wale wa mama FB wanaandikaga paragraph mtu akiposti I have a child sijui nini, give me 50 bob kaka na namba hapo chini, alafu anaandika comment itakuja Stella Wangari itakuja hey.
We?
Uka guku ikira kanyondo kega, ikira kabura kega, uka guku tega andu aya. Hii platform ni kama Tinder, it has people from guys. Hebu andika kwenye umetoka hapo, kuna Gulf, kuna wapi, kuna America, kuna UK, kuna wapi, tafuta kwingine. Tafuta kama Kenya unaona hakuna nyota, to nginya uhikio Githurai, si lazima uolewe Murang'a. Mukuruini to nginya uhikio Mukuruini angĩkorwo gũtirĩ na athuri a bata, mĩgũnda nĩ yathire ya kahũa, kama hakuna bonus songa. Songa please. Songa kuja huku, ingia na hiyo kanini yako ya 10 bob bados itakuonyesha watu wa Canada, watu wa Massachusetts, watu wa wapi, Arizona, kuu guothe, Washington DC, London, Australia, ona Germany. Germany huku juu utaangukia mrefu, unaweza angukia akina Nyako na akina Joffrey na akina Shoku, lakini that's okay. Ona Germany marĩ o kuo. Wewe angukia tu hivyo. Not utinde hao ukijira nikuje kwako. Roka kwakwa ndina thina. Unataka niongezee shida juu ya shida as if I've made it. Tafuta hawa Amerika. Ila mundu talili twende Seattle, watu wa Seattle. You know, uguo jitafutie hata wewe tutoke tukiendaga na huko. Kana wega kaka Austin. Kaka sinikale kaka Motho. Huyu at least ako na brother ako na pesa. Gwitu ni nie ate ni nie ndinako. Na ni nie tari na kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ ngũkũ. Please usituletee masida ingine. Chukua kina Kamotho at least. Kũu nĩ wake, kwĩna andũ mena mbeca, kwĩna anake ega, ona maga mbeca. You know, unaweza chukua kamoja ulete TikTok. Watu ni kusikizana, kasichana, kweni werefu, chukua kamoja leta TikTok, valisha vizuri kakae tisia. Kana kang'eng'eng'eng'enge ukiria mũrĩgwĩra, mwagĩra mũndũrũme pa, mwagĩra gĩthuri kĩa Amerika ka, gĩtumia kĩa Amerika ka, mbeca mtaenda kuwania miaka 3 baadaye. Some of these people, rĩu ta Kamotho rĩ.
Baada ya hapo majirani, yasemekana kwamba huyo client ambaye amekuja akimtafuta Githaiga bado hajafufuka kwa sababu kwa namna comeback ilivyokuja ikimwambia TikTok ni Tinder, hakikisha unajiokotea, lakini usijikute umeingia huko kunaitwa Germany, utaangukia walevi na washarati. Mambo yalikuwa ni mengi, masaa ndiyo machache. Rish Kamunge on it. Rish Kamunge, mambo ni mengi zaidi pale ambapo alipoingia mtandaoni na kudai kwamba yeye anaendesha Range Rover na hajui kwa nini wanawake wengine hawataki kujituma, lakini few minutes later ndipo alipoanza kulia kilio cha mbwa koko kuingia msikitini akidai kwamba watu wamekuwa wakimtusi na anatakiwa kujiua anytime soon. Woto woto, mlete Rish Kamunge.
Mwanaume anaweza fanya urudi nyuma 10 years. I have seen so many girls happily married in marriage driving Range Rovers. I'm not married and I drive one. I'm not.
Akimaringo.
And who told you that the beauty of marriage ni kudrive Range Rover? Yeah.
He?
Mimi sikwambii usiolewe. Mimi nakwambia kitu moja. Plan your life well.
Huyu alituibia.
Plan your life well.
Range Rover alitoa wapi? Sasa alituibia.
Tibora analipa food na rent. Kwani hamnanga ndoto? You don't have una bo waki. So aenda kwa live ingine. Yani hamnanga dreams.
Guys, tap tap the
You girls, you don't have dreams. You don't miss driving your own car that umenunua na pesa zako, having your beautiful apartment, even having a kababy sio lazima mwanaume akusaidie kulea.
Hana mali.
You know?
Hey.
I'm very okay. Sio lazima mimi saizi nikapata nikakuwa na mimba yako. Do you think me will disturb you with stupidity at you?
Haki watu, Watu wanajiamini.
Ni pepe. Do you think? No.
Tapuru guys.
You better suffer alone than suffer in marriage.
Mambo ni mengi pale ambapo Rish Kamunge ajitokeza na kudai namna yeye ana pesa na maisha yamemwendea, huku akituringia, huku akituonyesha kwamba hata akipewa mimba kesho kutwa hakuna kitu cha kumtikisa. Moyo Mama Zawadi aingilia kati na kuanza kumwombea. Pastor Moyo, chukua mic, ongea na client wako Rish Kamunge. It is too much.
The 11th hour is always the darkest, but so close to light. Sisi wote Rish tunapitia shit. Everybody anapitia shit kiyaye. Wewe waga kweyũmia tũgũkua ithuothe Rish.
Moyo, I have been on this platform. Why are you people still body shaming me? Nimefanya breast reduction.
No, you are not people.
Saizi niko kwa Ozempic.
Rish, as long as watu wako na mdomo wataongea. Agiko kama mtu ako na mdomo anaweza ongea kenye kyote anataka. You do not cry because of what somebody said. We can say anything we want as long as we have mdomo. What is important is what you say to you.
Grand Rising comment section, Grand Rising.
Okay? Kenye wewe unajiambia, hata wote wakikwambia unakaa aje, wewe unajua mimi nisikai hivyo, unajiaminia Rish. Si unajua mi nakuwa mfupi kama gumba, but sijawahi lose power yangu ati juu mi ni mfupi.
Yeah.
Ndukanarĩre nĩ ũrĩa andũ mare hivyo ndio wanataka usikie, and you are doing exact, but again, crying is okay. Sometimes Mungu tuletea a reason to cry because tumekuwa na a lot of pain we need to release. Kana nĩguo wĩkĩrĩte sexy ma
Sexy ma.
Off shoulder.
Moyo, it is difficult and I wish you would understand.
Nieleweshe, talk to me.
Me being body shamed, it is not the first time. Moyo, nilitoka hapa nikaendanga nikafanyanga surgery ya matiti and my breast still grew. If these people don't know, matiti inakuanga
Hey.
Yes.
Matiti inakuanga very heavy. Me till today I bend because of breast. Mimi huinama sababu ya matiti.
Mambo ni mengi, masaa ni machache, majirani. Mambo ya matiti ndani ya nyumba, kumewaka, kumedhoka. Ni ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ni kubaya zaidi na zaidi na zaidi. Jirani, changamka, kumekucha, mbinguni tutafika, hatuna miguu. Ni kubaya zaidi pale ambapo Rish Kamunge aendelea kubrag na baadaye kupiga kilio cha umbwa koko. Majirani, vaeni headphone haraka sana, watoto wakae pembeni, ni masaa ya kujifundisha. Yasemekana kwamba mwanaume unapokuwa kitandani na mke wako, hakikisha usikojoe kabla mwanamke hajakojoa. Narudia tena, wewe ni boyfriend na girlfriend, wewe ni bibi na bwana, popote mlipo munisikilize. Mwanaume hauna ruhusa yoyote ya kukojoa au kukamu au kumwaga kabla mwanamke hajamwaga. Thank you. Oh my God. Thank you, my darling. Thank you so much. God bless you. Oh my fucking oh. Thank you so much. God bless you. Mungu akuzidishie ulipotoa. Ujumbe wenu uwafikie. Wanaume wengi mmekuwa ni watu maselfish. Ukimkuta mwanamke yupo tu from nowhere amefanya kazi zake nzito, unakuja unamwambia ainame na kuinuka. Wewe ukishamwaga unamwacha na nyege zake. From today tunasema hairuhusiwi mwanaume kumwaga au kukojoa kabla mwanamke hajakojoa au hajamwaga, kwa sababu mwisho wa siku mnawaachaga na maumivu. Leo na kesho wakienda kucheat, munakuja kulalamika mumechitiwa, kumbe mmewaacha na nyege. Kwa hiyo mwanaume unanisikiliza, Hakikisha unafanya kadri uwezavyo mwanamke wako akojoe zaidi ya mara tatu wewe kabla haujakojoa. Uje kukojoa baadaye wewe akiwa ameshamaliza, at least muweze kubalance hii kitu, kwa sababu raha ya mapenzi imebaki kwa wanaume zaidi, wanawake kuachwa kwenye njia pana. Taarifa anayo zaidi wotowoto. Tulete mtangazaji Oga Obinna, mlete huyo.
Lakini kwanza ekeni romance ziwe ndefu kushinda kufanyana.
Ndio.
Na usikubali mwanamume kuja kabla mkeo. Hapo ndo mnafanya makosa.
Hapo.
Oh.
Mimi nikija niko wapi? Mambo live. Kila mtu ajitafutie.
Si ati kila mmoja ajitafutie. Hivyo ndo mnafanya. Ngoja nikwambie mpenzi wangu.
Nikinjoo pia wewe njoo.
Kwa sababu haujanifikisha kilele siwezi kuja. Na ndio maana nakwambia cheza na romance kwanza.
Nyonya.
Hakikisha umemkoleza.
Ingiza.
Mwanamke kuna lugha zenye zitakufanya huyu ako karibu kushusha.
Kabisa.
Anaweza nyamaza. Ama aanze kulia. Ama inue miguu yote nusura kufa. Ama yes, ama akukabe. Na wewe akikukaba babu, wacha kwanza kusema unasikia nini? Unasikia nini? Na unajua kabisa kazi unaifanya.
Kill me, kill me, kill me.
Do you feel me? You feeling it? You feel it right?
Kwanza hii tabia ya nyinyi wanaume.
Tell me you're feeling it.
Hii tabia ya nyinyi.
Mbona nikudanganye?
Hii tabia ya nyinyi wanaume, unafanya msichana alafu unamuuliza, kwani unasikiaje? Unasikiaje? Hilo si swali la kuuliza mwanamke.
Kabisa.
Haswa kama mimi nitakufunga mdomo. Wacha nikwambie mwenyewe. Fanya vizuri utasikia tu. Mpenzi, unajua nani kama wewe? Nainua basi huko. Kwako nimeisha.
Ice cubes. Ice cubes.
Umeuliza swali babu na kujibu.
Babu anateseka.
Ah, pole mpenzi wangu.
Hapo hapo Kungwi anaendelea kusema kwamba hakuna mwanaume unapokuwa kitandani huku mkiwa kwenye staili ya Maria wa mbinguni au kifo cha mende au chuma mboga, hauruhusiwi mwanaume kumuuliza mwanamke how you feel, what do you feel. Mambo kama hayo hakuna. Hakikisha unafanya ile mambo ambayo yatamfanya mwanamke anakuambia baby kill me, baby hapo hapo, baby chuma mboga, baby okota sabuni, baby hapo hapo, sugua sugua, baby ongeza asali. Mambo yanatakiwa yeye ni mengi. Mwanamke ndo aongee, sio wewe kumuuliza anasikia vipi. Nafikiri tumeelewana. Kungwi, endelea.
Tumalize hii show twende zetu.
Oh, mwana wanyola. Wanyola omuzecha.
Hivyo sasa.
Wewe.
Ni kubaya, ni kubaya zaidi. Woto woto, harakisha sana kama upo. Mambo yalikuwa ni mengi, taarifa anayo mhusika, tueleweshe.
Madeni kila mahali unadaiwa pesa since Facebook. Alafu ati hapo unatupiga vita ukituita maskini. How now? It's been 10 years. Show us your achievements in the United States.
Baada ya hapo nikakimbia kimbikimbi, nikamwambia Diana Rose, hauruhusiwi kukaa kimya, hakikisha unapepeta ua kanyaga mpaka kieleweke. Ndipo mwanamke huyo, mwanamke ambaye amejaribu kupungua mpaka hapo alipo majirani, ametoka kwenye kilo 700 mpaka kilo 80. Imekuwa si mchezo, ni achievement kubwa sana, na hiyo yote ilitokana na vita za mtandao. Ogopa wana TikTok ni kubaya zaidi. Diana alikuwa na mengi pia ya kuzungumza. Diana Rose, chukua mic, kanyaga mpaka ukanyage tena, maisha ni mafupi.
Mwanamke mwenye juu ni Fanta, hapa katikati ni stoni tangawizi na chini ni mahindi. Kwani unaniambia nini? Unafikiria mimi naogopa anything here? Mimi sio kama wewe Maggie Thatcher. Mimi sishikani na wanawake kwa kula.
Wewe kila mahali ulikuwa unashikana na watu ili kuwakula umbwa hii. Si umeshikana na watu ili kuwakula hapa kwa platform. Sasa unanyemelea pale hivyo kwa platform ya kina ati unafikiria ati uko pale utapata chochote. Umbwa hii hakuna kitu utapata pale. Pale kuna mlafi kukushinda. Umesikia? Takataka mtombeshe mwanamke mwenye anatombesha kila kitu. Kama mwanamke mwenye ako na njaa ya kutombeshwa mpaka anapiga simu eti ananiuliza kama anaweza kuongelesha boyfriend yake. Mimi tangu lini unasikia naongeleshanga machokora? Mimi kama Diana Rose.
Kanyaga.
Unafikiria mimi ulalanga nikifikiria mboro kama wewe? Wanawake wanafikiria jinsi ya kusaidia watoto wao wamalize shule, wewe unaotea mboro. Ala na konyangi ndio unaotea kila siku, unakaa kwa platform ati mwanamke mshamba. Kwanza hebu nenda ukatubu ili maumbile yako, kwa sababu naniita kapunye. Kwa nini basi titi lako moja ni kama trailer ya kutoa snow hapa Pennsylvania? Matiti yako moja inatosha kutoa snow hapa ni Pennsylvania. Zikiwa mbili inafanya kazi ya state moja inaisha yote. Alafu kwani kinini ilifanyika ukiumbika wewe? What happened? Kwa nini uliwekewa matako kwa tumbo wewe? Matako si zinafaa kukua nyuma. Nini ilifanyika? Matako zako ziliwekwa mbele kwa nini? Ai, kwani we nani alikuumba? Alikufanyia hiyo injustice? Alikuwa anafikiria nini ama yeye pia alikuwa anakunywa konyange akikuumba? Ni nini ilifanyika matako ziliwekwa kwa tumbo wewe? Matako zako ziko mbele, wai wanawake wetu matako zetu ziko huku nyuma. Kwani nini ilifanyika? Ama ndio hiyo inakufanya unakuanga na hiyo shida na hiyo njia ya mboro yenye uko nayo. Mwanamke hana akili, mjinga, akili zako ziko chini. Unafikiria mimi ni mwanamke unafaa kupambana na yeye kwa hii platform? Mimi niko na wewe, nitakushika mpaka pale mwisho, unasikia? Na kwa hivyo unasema ati mimi Diana Rose siwezi nikakuhangaisha wewe. Nimekuambia next week, basi ngoja utaniona. Utaniona mimi mwenyewe hivi hivi mimi kama Diana Rose. Tupambane sasa tuone. Ati ulikuwa unasema ati wewe ndio kusema Mathare. Mamako ndio alijenga Mathare? Ama babako mifupa zake ndio zilikuwa foundation ya Mathare Mental Hospital? Kuma la mamako mbwa hii guogni ondoch meru dhako mofuo ka chieth mapiere dung ka guokni. Ati uko pale hivyo unasema ati wewe ndio kusema Mathare. Tutaona kama wewe ndio kusema Mathare. And by the way, this is a public announcement I'm making to Mathare Hospital. Mwanamke
Ni kubaya kumedhoka. Diana aliendelea kufunguka zaidi.
Leso ya kufunika maiti ya babako marehemu ulishindwa akiwa anakaa kama makaa. Si babako ulimmaliza pumzi mpaka akakufa kama anakaa kama makaa.
Kanyaga.
Ama unafikiria wewe ndio unajua kutusi? Wewe ndio uko na matusi wewe. Ati kila siku kiki mwanamke mjinga omba omba kila siku, ambaye mwanamke mjinga mwenye hana akili anatombesha wanaume wajinga Nairobi, eti kila saa akiwa kwa platform jina langu ndio anaita. Kwani wewe ni nani wewe? Who are you? Ndio unanitajanga kila wakati.
Pigana Maggy Thatcher.
Ati huna kitu ya kufanya? Kama umekosa kazi my friend, tafuta wale wanaume wenye unatombeshanga huko kwa mabaa. Kimama kiumbwa kila siku kilikuwa kinanipigia simu ati nimuongeleshe wanaume. Na kuongelesha wanaume kwa nini huku watu wa kwenu walishindwa kuongelesha, kukuongelesha, kukulea vizuri?
Ala.
Ujue vile unavyoishi na wanaume wenye wanakutombesha. Cheap woman. Mwanaume mwenye hana hata bei. Hata ukiwekwa pale na mkate kwa shelf, mkate inachukuliwa na unabaki umbwa hii takataka. Tumbo lisiloshiba. Mjinga ambaye nilimchangia akiwa hana mbele wala nyuma, ati ako kwa platform siku hizi ananiongelelea. Unaniongelelea nini mimi? Na watoto wako uliwaeka kama mboka yako. Ati unaweka watoto wanaomba pizza kwa simu ndio nikutumie pesa. Takataka hii. Ati unajifanya ati mimi hakuna kitu niliwahi kukusaidia nayo. Si ulikuwa kwa inbox yangu ukiomba? Ulikuja kuomba kwa nini kama mimi siwezi kukusaidia? Nilikutoa kwa cell ukiwa umeiba simu. Mliiba simu ukaficha kwa matako yako. Kwani unasahau kwa video call ukinipigia ukitolewa simu kwa matako? Mwanamke mwenye hata jiheshimu, ujiheshimu wewe. Ati uko pale hivyo kila siku kazi yako ni kuita jina ya Diana Rose ati Kapunye. Nimekuambia Kapunye ni mbora ya babako iliyolipuka ulipomkalia. Umesikia? Juu ulimkalia mpaka mbora yake ikafura ikalipuka. Nafikiria maybe hiyo ni ritual ulifanya ndio upate mchango. Jinga hii. Nimekuambia mimi nitakutusi na nitakutusi na kila kitu yako. Ati ulikuwa unanitajia bwana yangu. Wewe uko na bwana wewe? Uko na bwana? Sikuma yako imeshinda hata bwana mwenye alikuoa akazaa na wewe wao watoto wako wenye umezaa.
Ukashindwa hata kuwalea. Mbona kukaa na wewe kama wewe ni mwanamke bomba? Si ungekaa na huyo bwanako? Kama wewe ni mwanamke bomba unajielewa, mbona ulikuwa unapigwa makonde? Ukatoka huko, unakaa kama mwenda wazimu siku hizi, umebaki unatombesha kila kitu, uko karibu kukalia hata miwa. Mwanamume mwenye mwanamke mwenye hana akili anafikiria kutombeshwa is an achievement. Nani anakuambia in 2026 watu bado wanaotanga mboro? 2026 wanawake wanapanga njia zao za kujimudu kimaisha, hawaombiombi inbox wakijaribu kutafuta hela kwa watoto wao za shule. Maggie Thatcher, mimi umeniona nikikuja kuomba school fees za watoto wangu kwa inbox?
Kanyageni.
Umeniona?
Muone.
Wewe unaomba mpaka school fees ya watoto, unataka uchangishiwe mtoto school fees hapa kwa TikTok.
Pepeta.
Unakuja kutengeneza sijui mchanga, alafu unanisharia nikupatie mimi. Mimi watoto wangu hakuna mtu anakuja kuomba school fees hapa. Wewe kila kitu unaomba, mpaka suruali unaomba, leso ya
Mambo ni mengi, masaa ni machache, woto woto, naomba unipe burudani. Anachukua anaweka mwa Kimasta na kichwa basi, au pende umwite Collins wa Kola. Inasemekana kwamba King Master ajitoa kimasomaso na kudai kwamba hakuna mtu asiyekuwa na shukurani kwa platform kama kichwa basi. Nikamuuliza the reason, akadai kwamba mwanaume huyo eti aliwahi kumpigania Collins na hakuwahi kumshukuru kwa lolote. Mambo ni mengi TikTok, masaa ni machache. Ukija na makasiriko utaondoka ukicheka. Ukistaajabu ya Musa utakuta makende ya Rafumuli yakiwa huko Telegram. Haraka haraka DJ walete.
Venye Kolo alikuwa friend wangu, sikuwahi pandisha mtu yoyote anamdhalilisha kwa platform. And in fact, ile time mwenye alikuwa na shida ya bibi yake, mimi ndio nilisimama na yeye kwa hii platform, ndio hii kitu ikaisha. Nilimtetea, nilimpigania kama takataka ya municipal. When I was in Mombasa, I was chilling in Diani, bro. In expensive hotel. Huh? I was in Pride Inn. Nikakuwa pale nini, nimeenda hizo hoteli mingi mingi hapo Mombasa. I was sleeping there like yani luxury life. Na nikamtetea hapo, nikampigania. At the end of the day akakuja hapa kunitusi. Ati nimesota. Ati wamama wote wameniacha. Ati pesa yangu imerudi chini, sina fare ya kwenda Kisumu. Bro, I have fare. I can even hire vehicle here right now when I want. I can do it right now. Then I go wherever I want to go. But despite sometimes nafanya vitu zingine ambapo zinanifinya huku huku na huku. Unaona? Na the same person ananiambia sijajenga nyumbani, yeye mwenyewe kwa lion yake ako tu na kitanda peke yake.
Thank you, my darling.
Na kiti moja ya plastic. Hiyo sijajenga nyumbani, yeye mwenyewe kwa lion yake ako tu na kitanda peke yake na kiti moja ya plastic.
Thank you so much.
Hiyo mattress ina bano. Inatoka anakuja Nairobi, hiyo mattress ina bano inapeleka huko kwa nyumba ya madhe.
Akiwa jana.
Bro, hey, style up. An pok agedo, but I don't complain. Nani?
Wow.
Bolo hakuwa amekuwa ameanza kujenga nyumbani. Sasa hii anajenga.
Wajaluo mtatumaliza.
Everybody with step step. Kama ya mtoto mwenye anaanza, anazaliwa, anaanza kukula kidogo.
Ukistaajabu ya Musa utaona ya chilling in Diani. Mambo ni mengi kwa King Master akituelewesha namna anakula maisha vizuri, anakula bata bin kuku. Ukistaajabu zaidi, tunaomba utupeleke moja kwa moja Nyakwar Janeku akiungana na Kadama wakitupa maombi. Tufunge macho tuombe.
Princess, piga magoti hapo chini, Mungu aweze kuonekania. Mungu asante kwa jioni ya leo. Nimeleta huyu msichana
Geoffrey, ngoja, usianze kuomba. Princess ndio anapiga magoti. Umesema piga magoti.
Nakuombea.
Kimaombi.
Mungu, nimeleta huyu msichana mbele zako.
Yes.
Umeona vile amejifunga kabisa kama Wakorino.
Yes.
Unaona kabisa yeye amekuheshimu.
Yes.
Mungu Baba muonekanie. Pali kwenye ameingia lakini ajue kuna maburi, ajue hakuna kutoroka hii TikTok. Akitoroka TikTok, tunamfuata Instagram, tunamrudisha hapa.
Yes.
Mungu asante Yesu. Mutie nguvu, akuwe na roho zenye tuko nazo. Akuwe na roho mpaka saba. Mungu mutie nguvu kuanzia leo. Hata yeye atap tap mpaka asubuhi. Hakuna kulala. Hata hakuna kwenda kwa boyfriend ama kwa demu. Mungu asante, mrudishe hapa katika jina la Yesu Kristo naomba na kwa.
Ni kubaya maombi ya TikTok, mambo yanazidi kudhoka, haiwezekani.
Pasta Ng'ang'a atuma ujumbe kwa watu wengi baada ya taarifa mbalimbali kwamba kanisa la Pasta Ng'ang'a aka Komanda linakaribiwa kuvunjwa. Pasta Ng'ang'a atuma ujumbe kwa majirani wote na kudai kwamba ipo siku kitaumana. Sina mengi ya kuzungumza, ni mheshimu pasta atuambie ni kitu gani kinaendelea.
Hii ni utabiri. Kutakuja president Kenya, atataka kujua hizi mashamba ulitoa wapi, ulinunua kwa nani, hizi billions ulitoa wapi? Kaa hapa tuelezee. Atataka kujua, atakuwa ametoka kwa Mungu. One day he will come. Atataka kujua hii shamba eka 5,000, hata kama atakuwa amekufa, huyu mzee alitoa wapi?
Kwani wanaulizana nini na Ruto?
Nimemaliza hiyo. Upcoming preachers, don't rely on any chama ya siasa.
True.
Wanasiasa ni walafi na ni waongo, watakupaka matope kwa Mungu. Watakupea hiyo pesa na hiyo pesa amekupatia itakuletea maafa. Kaa na pesa yako, sadaka ya kanisa 5,000, 10, 20, shukuru Mungu. Kwani unapeleka pesa wapi? Hiyo Mungu amekupatia anajua, lakini ukiweka tamati mpaka uonekane na wanasiasa ndio ati upate viva. Mimi sitaki viva, sitaki viva. Viva nilikuwa jela nikabeba mizigo na mkokoteni. Sitaki viva, nataka kazi ya Mungu. Acheni Mungu aitwe Mungu, na siwezi pigia mtu magoti at my age, nimpigie magoti kwa nini? Ati asibomoe? Kwani ni kioski? Kwani ni yangu? Kwani Mungu mwenyewe hana mikono? Ai, mambo mengine Mungu anangojea wakuguze, anangojea wakuguze, uone vile watakulana wenyewe, watakufa kama matakataka. Nataka kusema hivi, kile kinaniuma ni msichana kulala na ng'ombe. Amkeni tuombe. Na pasta kufilisika, niliombea pasta moja bishop.
Nani?
Sometimes inaniumiza sana. Huyu mzee si mzee mkubwa, alikuwa na kanisa yake na hata ikaisha akabaki na watu 80. Sasa kwa miaka 3 hawezi lala na mke wake na ana spiritual wife na pressure.
Unajua ni nani anazungumziwa hapo? Kwani hamjui? Inasemekana kwamba eti Kanyari siku hizi ana akilala akiamka usiku ni kwamba amelala na mwanamke, eti kuna shetani inamuingia ni kama analala na mwanamke. Huyo ni yeye wanazungumzia hapo, na hiyo story naijua. Na ndio maana amefukuza wanawake wote ambao walikuwa karibu yake, kwa sababu eti hilo jini likija halitaki kuona mwanamke amemzunguka Kanyari. Kwa Kanyari anatombana na jini. Mambo ni mazito. Yeah, it's too much information.
Na pasta kufilisika, niliombea pasta moja bishop. Sometimes inaniumiza sana. Huyu mzee si mzee mkubwa, alikuwa na kanisa yake na hata ikaisha akabaki na watu 80. Sasa kwa miaka 3 hawezi lala na mke wake na ana spiritual wife na pressure. Ile imeniumiza ni kwamba alikuwa amekuja na 5,000, nilipomwombea akalia machozi.
Wewe unaniambia niangalie DM, hata kutuma hatimi hujui, hujawahi kutuma hatimi. Niangalie tu DM hivi hivi yani. Nikiwa kwenye hata kutuma visa uonekane huwezi. Unakuja kuniambia niangalie DM. Kweli jirani? Tuma visa kidogo uonekane duniani, hatimi ionekane. Eti focus.
Akanisema, mtumishi wa Mungu, nilikuwa nimekuletea kikombe ya maji. Miaka 3 anaota na wanawake.
Sawa, nimefocus.
Na hawezi lala na mke wake.
Ngoja niangalie.
Amkeni.
Niangalie sasa hivi. Lazima labda ni mambo ya maana, who knows. Niangalie sasa hivi. Okay.
Baadaye, okay.
Tuombe Mungu, na mimi naomba tu, ukitoka kwa kanisa usilaani huyo pasta. We ukienda mapasta, mtu akitoka kanisa yako, si ameenda kwa ndugu yako, si ameenda kwa Ng'ang'a, si ameenda kwa ndugu yako ule mdogo, we si ni mkubwa, si ameenda kwa ndugu yako mdogo. We mwambie tu Ngai akurathime, Mungu akubariki. Na ukifika huko salimia watu huko, waambie ninawapenda because
Hayo ni maneno ya Pasta Ng'ang'a namna akielekeza watu wake. Yasemekana kuna vita kubwa ya nukia, vita kubwa ya marafiki waliopendana, ni kama kuna namna wanakwepana. Waswahili wanasema dalili ya mvua ni mawingu, na panapokuwa na miti mingi hapakosi wajenzi. Kwa nini tunasema hivi? Yasemekana kwamba kati ya mwanamke aitwaye Nyakwar Janeko na rafiki yake Jennifer, mbali na mambo yote ambao wanayafanya, eti muda wowote saa yoyote kitaumana. Wana kitu wanatuficha mbele za watu kutuonyesha kwamba wako sawa, lakini kuna kitu ambacho kinaendelea. Marafiki wawili wanawake, siku zote kinachowapiganisha ni mabwana au pesa au wivu na chuki. Hatujui ni nani anamkosea mwenzake, hatujui kunaendaje. Taarifa zaidi anayo
Yaani amani ni poa kwa marafiki, na hiyo amani na kuchanganya na Don basi na kuchanganyanga na watu wengine because you don't trust me. Mimi hakuna mahali naweza enda ni kuprovoke ati unasengenya mimi, ni kusengenya na Don King. Audio Don King angeplay hiyo audio kama ni ya kukusengenya. Ah, mbona haja play? Hiyo hata Don King ataambia ina mumedanganya kwa. Hajawahi kukusengenya na mimi. Najua Don King vizuri sana. Namsengenya aje?
There is hope for a tree that has
Asante.
Amesema mimi haina shida. Amesema mimi si rafiki. Na wewe unaonanga kuna rafiki. Unaonanga kuna rafiki. Mnaonanga kuna rafiki. Comment section kuna rafiki.
Hakuna kwani?
Du hivi. Si mimi si rafiki
Kazi
mtu. Mimi nikuja tu hapa cheza audio miss, nilitumia Don na niliblock Don kwa hiyo simu. Audio yenye niko nayo ya Don ni ile akiniomba do. Don ndiye ako na hiyo audio. Nimetamani sana play. Hiyo ninakumbuka I think for that record of the Don King na kwenda kwa Don King si kwenda huko kulia.
Ulienda na nini?
Nilienda kujua Don King ameanza, wacheni niwalete maneno ya Nyakwar na Jennifer. Akasoma yeye, mbona uliambia Jennifer si kulipa pombe? Nikamwambia mi sikumwambia unaweza fungua live yako, sikumwambia ulikopa. Na wewe leo hii wanasema tumeficha siri, sijui mara ya waganga simuliana hapa, kuna siri yote mimi na Jennifer tumeficha. Ya waganga ilitoka na ikaisha hivyo, na kuna waganga wengine mtawahi niona mimi. So hata tukikosana na wewe leo venye umesema nimekusengenya na Don, itakuwaje tu in peace. Unaona amani. Amani ni poa kwa marafiki, na hiyo amani ndio nimekuacha nayo. Sitaki kama umeona na kusengenya na Don, basi na kutusengenya na watu wengine because you don't trust me. Mimi hakuna mahali naweza enda ni kuprovoke ati unasengenya mimi, ni kusengenya na Don King. Audio Don King angeplay hiyo audio.
Mambo ni mazito. Rafiki wa kweli ni Mungu, nawaambia siku zote. Mungu ni ukweli. Hii TikTok kumejaa. Anyway, sitaki kujua nani anamkosea mwenzake. Wapigane wauane, watajua wenyewe. Waje hapo watuchekee waseme ni clout na vitu, watajua wenyewe, but dalili ya mvua ni mawingu. Unajua tunafuatilia tone ambayo inazungumza upande wa Jennifer na upande wa Nyakwar Janeko. Tutakuja kujua tu, ipo siku. Yetu ni macho. Hata Adamu na Eva walikuwa mbinguni wakila matunda, lakini mwisho wa siku wakajikuta wameangushwa duniani. TikTok una uwezo wa kupata rafiki kweli, lakini pia una uwezo wa kupata adui kweli kweli, but it's up to you. Fungua macho, fungua macho ujue unadili na nani.
Kuna udaku imenifikia hapa. Mambo ni mazito. Na user pia. Na mayuza wapo, by the way. Mayuza ni wengi sana hapa. You have to know unatoka na nani. Ni nani ambao unampatia pesa yako. Huyu lazima ulijue hiyo. Sogea kiti cha mbele. Tatumia sauti ndogo. Msogee mbele. Sogeeni mbele. Hii taarifa ni nzito. Katikati ya chai kuna chai.
Mambo ni mengi.
Hakuna space. Space zipo za kutosha. Msikanyagane, one by one, step by step. Sogea kiti cha mbele hapa. Thank you. Sijui nianzie wapi. Ni Bulanda. Sasa ni kubaya. Ni kubaya vipi? Si mnamjua Kisii Prince? Huyo ni rafiki yangu, lakini sasa atajua mwenyewe. Yeye amekaa na chai na chai nzito namna hii, hata kuniambia kama kuna chai. Amekaa mpaka chai inanifikia na watu wengine chini ya maji wakinipatia na evidence. Mimi hata ukiwa rafiki yangu, chai yako kama hujaniletea mapema, nikae nikijua kwamba kuna chai inakuja. Nikiletewa na watu wengine tutakunywa. Kisii Prince si mnamjua? Alivyoachana na Benta, akapatana na mrembo kutoka Tanzania. Wakapendana kweli kweli. Wakapendana, wakapeana nyege na kila kitu. Kwa kweli walikuwa wanaendana au wanaendana. Huyo mrembo anaishi Poland. Kisii Prince anaishi Amerika. Inasemekana mpaka Kisii Prince akaa anakata tiketi, yaani ndani ya mwezi mmoja ana uwezo wa kwenda Poland hata mara 10. Kutokana na baridi na winter ya Ulaya. Unaambiwa walipendana hawa watu. Mambo yakawa mazito. Nyege wakamwaga, wakazimaliza. Kiujumla walikuwa wanapeana mapenzi hatari. Guess what? Kulidhoka mpaka pete za harusi kuwa fiancé, wakafiansana. Majirani wakapeana mpaka fiansana. Hiyo fiancé ikawa fiansana kwa mkono, pete kwa kidole. Wambea na wadaku chini ya maji tukaimba tukisema congratulation. Wakapanga mpaka tarehe ya kufunga ndoa. Na mimba ikaingia ndani kwa ndani. Lakini taarifa imenifikia eti hawa fiansana eti wameachana, eti mimba haimtaki baba. Wameachana inavyosemekana, eti mimba haimtaki baba. Sasa tunajiuliza wadaku na wambea, itakuwaje na hizi pete zetu? Na pete ni ya gharama, mi naijua mambo yao ni mazito. Sasa mimba haimtaki baba. Sasa sijui hizi mimba za siku hizi zina shida yao ni nini? Mimba kazi yako uingie utulie. Mimba ingia utulie. Thank you my darling, thank you so much. Mungu akubariki. Hizi mimba shida zao ni nini? Eti mimba haimtaki baba. Nikakumbuka ya Hannah Benta na dada Samira. The same same. Je, Wakisii kuna nini inaendelea? Mimi Ni mtu ambaye na admire mapenzi ya huyo Kisii Prince na mpenzi wake, but I don't know what's going on. Unaambiwa chini ya maji Kisii Prince yuko namna hii, ameweka mikono kwa kichwa. Nilizani nimepata, kumbe nimepatikana yo. Nilizani nimewini, kumbe kinaumana, nalia pole. Mpaka kwenye mtandao amepotea, ametoroka. Ni kubaya jirani, is too much information. Emi, popote ulipo na mpenzi wako Emi, Kisii Prince, mkae chini mjue namna hiyo mimba italelewa na namna mtarudiana by force. Huu mwaka hakuna kuachana, huu ni mwaka wa mapenzi. Valentine Day ndio imekaribia. Mambo ya kuachana wea? Eh? Mnaachana vipi? Na hii mimba mbona iliingia bila taarifa? Si nitakia tu nipate taarifa na jicho la kumanina linaambia kwamba kuna mimba imeingia, tukae tukijua kwamba tuna mtoto tunalea hivi karibuni. Lakini mimi najua hakuna kuachana, nyinyi mnapendana, murudiane haraka sana. Hao mimba ni ya mzungu, lakini hapana. Waliwahi kuja hapa wakiwa mwanamke akiwa ameshikia kikombe anakula embe bichi, so mimba ni ya Kisii Prince. Yeah. Murudiane haraka sana kabla hakijaumana. Tumeelewana? Hakuna kutoroka hii TikTok. Thank you, very important. Naomba niingie kwenye mood ya kuendelea na kilichotuleta hapa kwa mtandao. Tap tap the screen and share the live, tukiendaga kama kawaida, kama dawa. Woto woto, leta ngoma. Mimi nikapata udaku, unashinda kuniletea udaku na unajua ukweli. Karibu sana. Na ulipotea wapi kwa hii platform? Hujakaa zaidi ya mwaka mzima sijakuona. What happened? I've been called. Oh, ulipigiwa? Okay. Sasa what happened? Udaku imenifikia na wewe hujaniambia. Mapenzi yako na huyo mpenzi wewe na Emi, mimi unajua mimi ni fani wenu, unalijua hilo. Najua unalijua. What is happened between you guys? Taarifa za kuaminika zinasemekana kwamba mlipendana, mapenzi yenu yakadumu kama Saida Karoli. Mapenzi yenu yalikuwa ya nyuki na asali na mnapendana kweli kweli. Nina ushahidi mnapendana. Na inasemekana wewe una uwezo wa kupanda ndege mara 10 ndani ya mwezi mmoja kutoka Amerika kwenda Poland kumtembelea mpenzi wako. Kidogo kidogo purukutukatakata ba mimba ndani shwa, which is tunasema congratulation. Baada ya mimba, taarifa inasema kwamba ilikuwa muweze kuoana baada inasema mumevishana pete ya uchumba, lakini ghafla bin vu eti mimba haimtaki, eti mimba haimtaki baba. So nataka kuuliza what is going on exactly? Ni kitu gani kinaendelea kwenye mapenzi yenu na mahaba yenu? What happened? Hatutaki muachane, tunataka mgandane, hakuna kutoroka mapenzi. Munaendana, ukisimama hapo na Emi akisimama hapo, mnaendana kabisa, hakuna kutoroka. Ni kitu gani inaendelea? Hakuna, no, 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 usiseme nothing happened. Iko dalili ya mvua ni mawingu. Nikiletewa habari, unajua hiyo habari nakuwa nishaikagua. Eh? Au labda uzuri hiyo ni Kisii Prince fake. Unasema kweli? Ah, ni yeye. Ah. Kwanza nali unfollow watu wote. Haki sana jiona naye siku hizi mpaka alini unfollow. Hey, chekesha. Ni yeye, lakini ni yeye. Anamfollow, alikuwa na follow bibi yake.
Na watu wake kama watatu wanne, na mimi akaamua kuniblock, akananiblock ili follow ijitoe. Mimi kinachoendelea hapa ni kwamba hakuna kuachana. Kilichotokea between you guys, hakuna kuachana. Tumeelewana? Hakuna cha mimba imekataa baba, hakuna. Mkae chini mjue namna mutaendesha mapenzi yenu. Unataka muachane wewe Kisii Prince umwache Emi, Emi akae na nani mwingine, na Emi akuache wewe ukae na nani mwingine hapa? Uzuri Emi mwenyewe ameshafika, huyu hapa. Huyu ni Emi, ni nani tena? Ni rafiki yake. Hakuna kuachana. Mi napenda kuwaona mkiwa pamoja. Hizo ni taarifa ambazo nimeletewa chini ya maji, nikaziangalia, nikaangalia na sijawaona for long time mkiwa pamoja, nikaona lazima hapana. Unajua ukitaka kujua ukweli siku zote, angusha bomu. Ukishaangusha bomu, wahusika watajitokeza. Uangushe kwa njia ya adabu na heshima. Usitukanane, lakini angusha bomu ili mradi wahusika wajitokeze. Tunataka kuona mapenzi yao wakinyweshana wine kwa platform, wakipeana vitunguu saumu chini ya maji, wakibusiana mwa, yani tunataka kuona kimbikimbi za namna hiyo hapo. Thank you. Haya. Okay. Ameshanieleza, ameniambia kwamba ni ukweli bado wako wote, mambo yao yanaenda kama kawaida, labda wameamua kutoa mambo yao social media. Thank you, very important. Inawezekana sasa, unaona sasa namna hii kuchangamke. Tumependa kuona mkipeana mabusu. So haya mabusu tunataka kuyaona. Hamshangae kumuona Sandra. Sandra ameshikana na Mnigeria. Hata wiki haijaisha. Wananyonyana midomo mpaka tunabaki he. So tunataka kuona improvement ya mapenzi yenu. Tayari nishapata majibu. So au labda huyu naye ulishamwacha. Ni Mwethiopia. Ule sio Mwethiopia. Ule ni Mgana. Ni Mgana alikuwa anaishi Ethiopia. Hapana. Ni Mgana ambaye alikuwa anaishi Ethiopia, wakatoka Ethiopia wakaenda Germany. Yeah, sitaki kuingia in details. Yes, ni Wagana ambao wameishi Ghana, baadaye wakahamia Ethiopia kwa mambo ya sitatu hiyo ukimbizi, baadaye wakahamia Germany. Si unajua tena nafuatilia mambo mengi. So uzuri nimeshapata majibu ya Kisii Prince. Taarifa pia imenifikia. Chicha ametoka soko. Amepata mwanamke anaitwa Fidelove, na huyu tunamjua sisi wote Fidelove hapa kwa platform. Yeye ndo mpenzi wa Chicha. Na inasemekana kwamba, tuseme congratulations to them. Inasemekana kwamba ili mwanamke amwamini Chicha kwamba wanapendana kweli, amemwambia abadilishe majina, ajiite official Chicha Fidelove. Tunasema congratulations, lazima watu watoke soko. Congratulations Chicha my brother na Fidelove kwa mapenzi yenu. Mungu awaonekanie siku zote, mfike mbali. Mapenzi ni kilio. Yeah. Huyo huyo Fide huyo ambao unasema fyetu, wewe ni fyetu kwako, lakini kwa Chicha ni mpenzi. Mheshimu mapenzi ya watu tafadhali. Chicha ndio huyo ameingia, amenitumia hatimi. Yaani mambo ni mengi, burudani kweli kweli. Chicha, congratulations. Chicha, nimekuona hapo umeshaingia tayari. Ala, na kofia juu. Thank you so much. Thank you. Unaona sasa, alimwambia mimi nakupenda. Mimi Chicha nakupenda. Huyo mwanamke anaitwa Fide. By the way, na ni mrembo. Kwa watu wengi ambao hamumjui. Ni mrembo tu mashallah. Akaambia Chicha, hizo vibe zako mimi ndo napenda. Napenda kukuona hivyo hivyo ulivyo yani. Hakuna kuachana hapa. Tunapendana by force. Chicha akamwambia sasa, Kuna masharti, vigezo na masharti. Ukinipenda lazima unithamini, unithamini na mimi nikuthamini, na uniheshimu na mimi nikuheshimu. Wakakubaliana. Chicha amekwambia beautiful and wonderful mate. Thank you, very important. Ndio maisha yanaendelea. Kwa hiyo Chicha ametoka soko majirani, ana mpenzi wake, ndio mnaona jina la mpenzi wake hapo, anaitwa Fide Love. Hiyo ni habari imenifikia chini ya maji, na nafikiri ni Fide Love mwenyewe kama sio sudo yake yani. Ya, kwa taarifa analetewa na wahusika. So mimi nasema congratulations, keep winning always and God bless you guys. Makofi kwenu. Before niende kwenye games baadaye, nasubiri kwanza niingie kwenye mood ya vita ambazo zinaendelea ambazo zimenichosha kati ya Diana Rose na mwenzie Maggie Thatcher. Vita zao zimekuwa nzito, kuachana kwa amani imeshindikana. It is too much information. Yani wanapigana vita hazitaki kuisha. Diana anamwambia Maggie Thatcher, ingia ufufue baba yako kaburini, uchukue mifupa ukalie. Na Maggie Thatcher anamwambia nenda kwa Emmanuel bwanako uhakikishe umeramba jasho lake la kipara huko kaburi. Yani mambo ni mazito, is too much. Yani vita zao ni too much. Kidogo kidogo ile nyimbo yangu ya zamani niliotoaga ya Chupi Kitenge ikapigwa na nani? Na huyu mwanaume aitwaye nani? Huyu ambaye aliachana Chemu anaitwa nani huyu jamaa? Kanairo. Akaingia, yani ni kubaya, kumedhoka, ni kubaya sana. Tusikilize kwa umbali huku nikitafakari. Huku nikitafakari.
Fanyika.
Wewe hakuna
She stays away from me. I will stay.
Let me tell you.
Mimi Mimi nakupiga tu slap moja.
Kapunye, huwezi kunithreaten.
Kapunye ni wewe na babako ambaye amelipuka huko chini kule.
Kapunye, huwezi kunithreaten. Hata leo ulikuwa unapiga, hata wewe ni wewe na Emmanuel.
Umesikia? Maiye, wewe ndio.
Hata wewe ni wewe na Emmanuel.
Heri mimi niko na Emmanuel kushinda mabogi benda wanakutobesha.
It is you and Emmanuel who you do not know. You don't even know where Emmanuel is buried and you're coming to address me.
Afadhali mimi na wewe unachangishiwa mpaka utoe babako na leso.
Kwenda huko. Wewe hujui mali ya Emmanuel kwani wewe hukuchangishiwa kuzika Emmanuel?
Umetoa babako na leso, umetoa babako na leso kwa woda kama umemkalia na matako.
Si hata wewe. Si hata wewe ulichangishiwa kuzika Emmanuel.
Umetoa babako na leso, uchangishiwe.
Mimi usiniletee machungu.
Na mtu nani anatoanga babake na anakosa
Katika hii dunia we just, mimi kwa upande wangu mimi nowadays huwa sikai upande wa mtu aina yoyote. Watu wapigani watajua wao, yani sipigani vita ya mtu as long as vita ambayo nitaingilia kati hapa ni vita ya magiftazi wangu. Sitaona mtu aina yoyote na troll gifter wangu nimkalie kimya. Hapana, it will never happen on this platform. Nikiwa hapa tutapigana, tutauana, hiyo nayo mkae mkijua. Lakini sasa hakuna kitu kingine kinachoniuma sana kama kuchangishiwa. Guys, umaskini unauma, umaskini unadharauliwa. Ukiwa maskini ni balaa. Sasa basi, sikia Diana anamwambia baba yako ametokewa wapi? Ametolewa na leso. Na Diana huyu ndo alisimamia matanga ya nani? Ya Maggie Thatcher alipokufa. Lakini leo hii kwenye mkanyagano anakumbusha kwamba baba yako alitolewa na leso. Inauma, inauma. Guys, Mungu awabariki sana. Mungu awafungulie milango ya pepo. Umasikini unauma. Msiwahi kuomba. Kuomba ni kujidhalilisha. Katika kuomba unaweza ukaomba ukanyimwa, hiyo ni kujidhalilisha. Kwanza ukiomba ni sawa sawa, yani unamsujudia mtu, ni kubaya. Msiombe. Mungu awafungulie milango ya baraka. It is too much.
mpaka pesa mochari.
Mimi usiniletee machungu.
Ulikosa mpaka pesa ya mochari ya kuweka babako Nairobi.
Ai, si hata wewe kuzika Emmanuel ulichangiwa?
Unafunika babako na leso. Imagine nani wewe?
Si hata wewe ulichangiwa kuzika Emmanuel?
Mimi nilikuwa ninapigiwa pole juu ya
Mimi hakuna kitu unaniambia.
Uzuri hakuna mzuri, wote ni wale wale, hakuna mzuri hapo.
COVID, my friend. Wewe hakukuwa na COVID na leso ya kutoa babako ya kupeleka babako mochari ni mimi nilitoa.
Mimi hakuna kitu ati COVID. Does it matter? Does it matter? Mimi as long as Emmanuel alichangiwa hakuna kitu unaniambia.
Leso ya kutoa babako mochari ni mimi nilikutolea. Shuka ya kufunika babako mimi nilikutolea.
As long as Emmanuel alichangiwa hakuna kitu unaweza
Imagine uko maskini mpaka huna hata leso ya kufunika babako. Babako alikufa kama umbwa, ulimkalia.
As long as
Alafu leso tu
Leso ya kubeba babako ya kufunika na kupeleka kwa mochari hukuwa nayo.
Wacha nikwambie.
Imagine to be this poor mpaka huwezi weka babako kwa mochari Nairobi.
Kapunye, as long as
Kapunye ni wewe na matiti 16. Kapunye ni wewe na matiti 16. Sio mimi.
Wewe ndio Kapunye.
Wewe matiti, wewe ndio uliumbwa na matako kwa tumbo. Sawa, sio mimi. Na nimekuambia mi of course umetetemeka. Umetetemeka. Ndio maana umebaki kama mjinga ukifanya shopping. Unaelekea wapi sasa yaya?
Nje tunaenda
Ingia kwa nyumba. Ingia kwa nyumba huko. Ingia kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Ingia kwa nyumba nikukanyage.
Alikuwa na date wa
Abas, abas.
Kwa nyumba.
Mjinga hii. Takataka bila chochote. Mwanamke bila wala nyuma.
Kuzikwa na uko hapo una
Mwanamke bila mbele wala nyuma. Heri wangu. Emmanuel alilala lifi Nerolo mwako aliwekwa kwa mabati. Babako aliwekwa kwa changarawe na mandizi. Ndiye akae. You are preserving your father kwa mandizi. Unaweka babako kwa nini? Kwa mandizi na changarawe. Sema view. Nani anaitisha mpaka pesa ya pizza? Nani anaitisha mpaka pesa ya pizza ya watoto? Si ni wewe beg ati asaidiwe. Hakuna chochote wewe mjinga. Kapunye ni babako ambaye alikuwa anatombesha mamako mborake kalipitia huko kwa mchangarawe. Umesikia? Wewe ndi Kapunye ni matiti zako 16 ziko kwa kifua yako.
Jina ndio
Kapunye ni wewe. Kapunye ni wewe. Umesikia? Kapunye ni wewe. Wewe si ulikuwa deported from Sweden. Ulikuwa deported Sweden ukiiba na Mnigerian. Uliolewa na Mnigerian conman. Documents sina na ulikuja kuniomba pesa ya kuja Amerika. Sina documents na ulikuwa unaniomba pesa. Wewe ulikuwa deported. Wewe ulikuwa deported from Sweden. You are deported from Sweden. Mkiiba wewe na Nigerian. So you are deported. You are deported from Sweden. You are deported from Sweden. Rudi Sweden tukutambue.
Hata makaratasi.
Hebu nakwambia wewe ulikuwa deported, mimi sijawahi kuwa deported. Wewe ulikuwa deported, umesikia? Wewe ulikuwa deported. Exactly, America is a foreign country.
But niulize, kuna kitu ambacho watu wengine hawaelewi yani. Katika watu wawili hakuna msafi between Diana na huyu mwenzake Maggie Thatcher. But siku zote kama mtu aliwahi kukusaidia kwenye hii dunia mkakosana, mwache kwa amani aende. Haya mambo ya kuja kudhalilishana, kutukanana, sio poa, sio poa hata kidogo. Narudia tena, kama mtu aliwahi kukujitokeza na kukusaidia kwa wakati mgumu ukiwa umemhitaji, hata akikutusi kiasi gani, siwe jibizana na yeye, just go in peace. Na wewe pia ukiwahi kumsaidia mtu sio vizuri, kwa sababu malipo ya msaada uliomsaidia mtu ni kwa Mungu peke yake. Lakini mnapojitokeza pia mkaanza kujipiga kifua kwamba nilikusaidia, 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 hiyo nayo inaonekana kwamba hamkufanya kwa ajili ya Mungu, mlifanya ili kujipiga kifua, watu waone namna mnavyosaidia watu, lakini mbele ya Mungu ni sifuri. Tenda wema, nenda zako. Ukisaidiwa funga mdomo, focus. Na wewe ukisaidia, wacha kuzidi kuongea kwamba nilimsaidia na kutafuta sifa mbele za watu. Mwisho wa siku ndo kudhalilika namna hii hapa, wanadhalilishana wao kwa wao yani.
Mjinga wewe. Hapa na wewe ulikuwa unataka kuja hapa kama refugee.
Hata rent umeshindwa
Ulikuwa unataka kuja hapa kama refugee, ndio maana ulikuwa unatuona tukulipie. Umesikia? Fanyika. She says TV unaomba, kila kitu unaomba, registration ya nursing unaomba, renewal ya license unaomba, kila kitu unaomba.
Oh my God, thank you so much.
Ukikoswa na mwanaume unalia, unaomba.
God bless you.
Ukipata pesa ya kutembesha na bente unaomba.
Unachukua pesa ya chama unatombesha mabente. Mjinga. Angalia vitu unatombesha. Ati watu, unakumbuka vile nilikufukuza? Nilikufukuza utoke kwa platform yangu na kuniambia ujinga za wanaume. I sent you out. Nilikufukuza, nikakwambia takataka, usiniambie ujinga za wanaume kwa platform yangu. Nilikwambia mimi nimekukanyaga na bado. Don't try me. Nilikuwarn you stay away from me. Mjinga hii. Takataka hii. Kwenda huko, nani atakula pesa na wanawake? Mjinga huko ni wewe na babako mwenye nilimchangia pesa atoke na leso kwa ward. Umesikia? Mjinga ni wewe. Mjinga ni wewe na babako ambaye alitolewa. Sasa wewe mwenye unaita machokora, wewe mwenye unaita machokora babe kwa baa, unakaa kwa baa na machokora ukingoja pesa ati unaomba wanawake pesa ukuje ukaende kwa baa na mabenten. Mjinga. Wewe unaomba wanawake pesa, hata Redemption ni rafiki yangu ulimwomba pesa ukaenda kwa baa, ukaenda kwa baa na Benten. Takataka hii. Umbwa, I'm above you, useless woman. Umesikia? I'm above you. And I will always be above you because mimi ndio nimekuchangia. Nimekuchangia. Kama unajitambua, rudisha hiyo pesa. Rudisha hiyo pesa kama unajitambua. Kama unajitambua, rudisha hiyo pesa. Kama unajitambua. Kama unajitambua, rudisha hiyo pesa ile tulikuchangia. Kama unajitambua. Kama unajitambua. Kama unajitambua, rudisha. Rudisha hiyo pesa. Ati unanipangia mboka, ukuje uniibie na Cindy Sese. Unapanga mboka kuniibia na Cindy Sese. Shame on you. Ati unaibiza. Takataka.
Hapo ghafla bin vu akaingia, anaitwa Kanairo, akaongeza supu na sukari kwenye chai, akapiga nyimbo inaitwa Chupi Kitenge ambayo niliwahi kuitengeneza. Nilienda studio enzi za vita zangu, maana vita zangu huwa nahakikisha naongeza sukari na chumvi mpaka, yani mambo ni mengi. Twende tusikilize tu.
Mimi usinijaribu. Usinijaribu mbwa hii. Lakini nakuambia umbwa hii, Kapunye, usikie yako. Ngoja usikie yako.
Kama dunia ya simenti, sura mbaya kama hiyo roho yako.
Ngoja usikie yako wewe. Ngoja usikie yako wewe, mbwa hii. Omba, omba. Ngoja usikie yako. Ngoja usikie yako. Ngoja usikie ngoma yangu. Mimi nimekulisha. Mimi nimekulisha. Mimi nimekulisha. Umesikia? Mimi
Hakuna tofauti na nguruwe tukioga na sabuni ya saa.
Mimi nimekulisha. Mimi nimekulisha. Mimi nimekulisha na hakuna kitu unaweza ukaniambia. Mimi nimewalisha, umesikia? Nimekulisha. Mimi nimekulisha na mimi ndio baba lao, nimekulisha.
Kidogo kidogo disco likaingia Masai na Diana pia akapiga nyimbo yangu at the same time, nyimbo yangu ya jina langu Baba Lao. Yaani mambo ni mengi, masaa ni machache. Hiyo wimbo iko YouTube, inakuwepo huko. Ukisearch magazeti, magazeti walipost na watu wengine wengi wengi sana. Ngoja tusikilize pia Diana akijibu mapigo na nyimbo yangu ya
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.